Ile video ilikuwa ni ukweli? Unajua mimi niliona video yako, ilikuwa ni video ama ni picha ya mjengo, ilikuwa ni ukweli?
Ya mjengo. Mimi nimefanya mjengo.
Ulifika mpaka kwa mjengo?
Hata sasa kuna vitu zinafanya lakini huwezi jua zingine za siri. Mi nataka pesa.
Watafuta tu pesa.
I need money.
Utaka kujua inatoka wapi?
I need money ndio izae money, izae money. I need to buy more jackets. Sasa niko na jacket 400, nataka zifike 1000. Design hata nikiumwa zinauzika tu.
Mimi nilikuwa nafikiria umepiga kipindi ile mjengo, bro. Yule Mustafa nilimjua na ile kitu yote, mimi nilikuwa naona kama ni kipindi, bro. Sikudanganya, mimi nakwambia ukweli leo, acha ni open up. Hii ni show, I wish I knew. Mimi nakwambia ukweli, nilikuwa naona kama ni kipindi, bro.
Yeah. Yeah.
Nilifikiria ni kipindi.
In the beginning walifikiri hivyo. In the beginning walifikiri hivyo. Lakini after 2 days waliona vitu tofauti. Because mom was serious sick. Yeah, with cancer. Nilifanya mjengo ni ndo nimsaidie mama mzazi. Yeah. Niliuza kila kitu. Niliuza gari, Nissan Murano, had a Nissan Murano. Big car. I had a good life before that. Vitu zote nilikuwa na mwanamke rich kishenzi. I had, before niingie Nairobi Diary yenyewe, hata aliniambia unaingia tunakosana, nikamwambia mimi na follow njia na believe. Roho yangu iko hapa. Ndio tuligeti 20 million lakini ni yako. Nataka sasa najitafuta Mustafa ni nani. Nailisha hivyo.
Akakutema.
Akanitema, nikaenda kufurahisha mafans. But guess what? After mjengo, hao mafans ndo wakakuja kunishika mkono sasa. Unaona? Wakanichangia, wakanitoa kwa shimo ile mbaya. Na hiyo pesa niliyochangiwa ndo hii naiendeleza. Na siwezi taka ishuke. It has to go, iende, iende, iende. Because nitawaambia nini wale wenye walituma?
Waliokuchangia utawaambia nini?
Nitawaambia nini?
Mother alikuja akaendelea fresh.
Masa tulifanya yeah, Masa with alikuja akanirefresh, we did a PET scan, like she was here like 2 months ago at Cancer Center. Ikatoka fiti kabisa, so tutakuwa tukifanya every month, every year for 5 years kuimonitor. Because unajua tukiselect kitu hivi tena kidogo. So lazima tucheki chakula kenye anakula, diet na mazoezi na stress zenye hazina mpango. Ajipende yeye tu for now. Nikisema stress hazina mpango, yeye mwenyewe anaelewa. Yeah.
Hizo ni kama gani sasa zina mpango?
You see kuna stress zenye hazina mpango. Let's say like mapenzi. Kuna mapenzi
Mapenzi ni stress hazina mpango.
Mi saa hii mi siwezi taka kukaa na mtu ananisumbua kichwa. Siwezi. Nimepita sasa ndio hizo njia.
Uko na mtu lakini saizi uko na mtu?
Eh? Ni naye. Yeah.
Lakini hakusumbui kichwa.
Haezi kwanza.